Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15. Nikitaja kurasa Biblia zinatofautiana, kwa hiyo kila mtu apambane na hali yake. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa kwanza hadi wa 15, neno la Mungu linasema: Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akalini michanga bado na mororo. Nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba, ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa na mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dagoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, E Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa Hapana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kusikiliza ujumbe huu ili tuuelewe vizuri, nianze kwa kusema kusudi la siku ya leo. Leo tuna makusudi mawili. Tuna kusudi la kwanza la kumshangaa Mungu kwa muujiza huu. Tunapomshangaa Mungu, ndani yake tunajaa shukurani. Ndio maana nikaona tusije tukapunjana. Inawezekana ulikuna moyo unakuwaka, saa ngapi tumwambie Mungu asante? Kaona angalau wote tumwambie Mungu asante. Lakini jambo la pili niwaambie kwamba ofisi yenu kuu imekuwa na lengo la kufuta aibu ambayo tunayo ya kuwa na gari zote zina A. A masomoni ni kufaulu, lakini A kwenye gari ni gari lililochoka. Kwa hiyo gari la uhamisho linaitwa AKT. Kuna gari lingine linaitwa AHE, AHE. Kuna gari lingine linaitwa AJJ. Kuna gari lingine linaitwa ADM. Lakini la baba askofu peke yake ndo angalau lina DPU. Sasa ukienda barabarani ukitazama gari mpya ni E, ndio hiyo mnaiona hapo EHS. Ili kuiondoa hiyo aibu, tunapomshangaa muujiza huu tunausubiri muujiza mwingine, kwa sababu kamati tendaji ina viongozi watatu. Kuna mahali tuliposema tumekuja kuhamasisha ununuzi wa gari, wakasema ninyi mko watatu, mnasema gari, si mtagombaniana gari moja? Tukawaambia sisi sio watoto, hatuwezi kugombania gari moja. Hata hizi kuukuu zilizopo tumetumia gari moja mara nyingi, japo wengine wengi wametushauri viongozi, haipendezi kusafiri gari moja wote pamoja. Kwa hiyo kamati ya mtendaji ina mpango wa kuwa na gari tatu mpya. Gari la kwanza tumeziandikia shirika. Asante sana wachungaji wangu, tutakuwa na neno baadaye. Nitoke shirikani. Siwezi kusema 100% kwamba hili limetoka shirikani, kwa sababu gari limegharimu shilingi milioni 191. Serikali imetuchangia milioni 61 kama msamaha wa kodi. Nitaisema baadaye. Kanisa limetoa milioni 130. Katika milioni 130 kutoka shirikani ni milioni kama 40, kwa sababu milioni za juu idara za jimbo zimetoa. Tutapata taarifa baadaye. Kwa hiyo mtajulishwa, wachungaji wangu, kwamba gari la shirikani bado linasubiriwa, ili ya Sango ya Pamupende. Kwa hiyo tutaendelea kukumbushana. Ndio maana nimeona niseme, kwa sababu leo kutakuwa na mkono wa shukrani kwa Mungu kama chanzo cha gari la pili. Turudi kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo nimelisoma hapa ni harambee ya sadaka ya ujenzi wa hekalu. Mfalme Daudi ndiye mwanzilishi wa wazo la kujenga hekalu. Na Mfalme Daudi hakuwa kiongozi wa dini, alikuwa kiongozi wa serikali. Ukisha sema mfalme ni jina lingine badala ya kusema rais, ni aina ya utawala. Kuna utawala unaoongozwa na rais, kuna utawala unaoongozwa na mfalme. Sasa kwa kuwa alikuwa anaongoza taifa teule, taifa takatifu ambalo kutenganisha siasa na dini ilikuwa ni vigumu sana. Hivyo Daudi ndiye aliyeanzisha wazo Kwamba mimi nyumba yangu kama mfalme nakaa kwenye nyumba nzuri, nyumba imejaa mapambo, nyumba imejaa kila aina ya urembo, lakini sanduku la agano la Bwana liko kwenye mahema. Akasema hii haikubaliki, hii haipendezi, uwezo wa kumjengea Bwana nyumba ninao, kwa hiyo ninataka kumjengea Bwana nyumba. Kamwendea nabii, kiongozi wa kidini, kwamba mzee, naomba unipe kibali nisimamie ujenzi wa jengo. Nathan alijibu kwa haraka akasema, fanya yote ambayo moyo wako unakupa kuyafanya, maana Bwana yuko pamoja nawe. Lakini walipoagana na Daudi, Nathan alipoenda kwenye utulivu, Mungu akamwambia, mwanangu, rudi tena, umejibu kwa haraka. Ni kweli Daudi ni kiongozi na ana uwezo wa kusimamia hii kazi, lakini nimempa jukumu lake, na jukumu lake amelimaliza. Jukumu lake lilikuwa ni kupanua utawala wa Israeli. Kuna maeneo ambayo Yoshua alipoliingiza taifa nchi ya Kanaani hakufanikiwa kulirejeshea taifa la Israeli. Bado maadui walikuwa wanayakalia yale maeneo. Kazi ya Daudi ilikuwa ni kuwaondolea mbali wale maadui kwenye mipaka ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba itakuwa ndio ufalme wako. Daudi alipomaliza, Biblia inasema Bwana akamstarehesha pande zote, manake adui zake wote walisha salimu amri. Akaona bado msuli upo wa kuendelea na utumishi. Ndugu zangu, tunayo majukumu ambayo Bwana ametutuma duniani tuyafanye. Si wengi ambao Mungu anaweza akaona ndani yao kama Daudi. Maana ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 26 anasema Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chake alilala. Maana yake alimaliza wito, alimaliza wajibu, alimaliza jukumu alilokuwa ametumwa kulifanya duniani. Wewe na mimi tunayo majukumu tumepewa. Ni wakati wa kutafakari kama unasogeza kwa kiwango gani kufikia kwenye hatima ya jukumu lako, maana umepewa muda maalum, hautakuwepo milele duniani, una kipindi cha kufanya hii jukumu. Daudi alipoona bado msuli upo, akasema pamoja na kwamba wito nilioitiwa umeisha, nina nafasi ya kufanya na jambo lingine. Lakini Mungu alimtuma Nathan akasema, si kazi ya Daudi, mwambie mtoto wako atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayenijengea nyumba. Yeye hatashughulika na vita, yeye hatapambana na maadui, yeye atapambana na ujenzi wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kwenye analo jukumu lake. Ndio maana mchungaji mwingine akifika ushirikani ujenzi unaanza. Mwingine akifika ushirikani tunanunua gari. Mwingine akifika ushirikani tunajenga vyoo. Sio kwamba vyoo vimeanza kuonekana havipo alipofika, ndio kitu alichokibeba. Mwingine akifika mikutano ya injili kila mwaka lazima mara moja. Mwingine akifika mikutano semina zinaanza kuwepo. Kwa nini? Kila mtu amebebeshwa cha kwake. Ni raha sana ukijua umebebeshwa kitu gani ili utimize wito wako. Sulemani akiwa bado ni mdogo, ni kijana, hajapewa bado wajibu, hajaketishwa bado kwenye kiti cha ufalme. Daudi alipopokea huo ujumbe kwamba ni kazi ya mwanao, akajisemea, kazi ya mwanangu ni kazi yangu, naanza mwenyewe kusimamia harambee ya kwanza. Ndipo akasimama akawaita watendakazi wake kama tulivyowaita wachungaji na wajumbe, na sisi ndio serikali yetu kama kanisa. Haleluya! Na kwa bahati njema sana tulifunuliwa kama tendaji na baba askofu kwamba hili gari hili lianzie kanisa lilipoanzia. Sijui mwaliaje nani alimwambia kwamba huku ndiko lilikoanzia kanisa, lakini inawezekana huko chuoni. Lianze huko kwa sababu hapa ndio malimbuko ya shirika zote, malimbuko ya Moravian Tanzania nzima. Kwa kuingia kwa gari hili, magari yataanza kupishana barabarani kutokea ofisi kuu, na mengine yatakuja akijiingiza kwenye msafara wa Mheshimiwa Rais, utashindwa kujua msafara umeishia wapi, alafu la kanisa linaanzia wapi. Lakini hawa akina AJJ hawa lazima tutajua kwamba hapa tayari msafara umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akiwa amewakusanya namna hii, ule mstari wa kwanza ndio ufunguo, ningeweza kusoma huo ungetosha.
Anasema kisha mfalme akawaambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ya kununua magari milioni 130 gari moja ni kazi kubwa. Anasema kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii sasa, gari hili si kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili ya Bwana Mungu. Hili gari sio la Mwasaboma, sio la Sengo, sio la Mwaipopo, sio la askofu, sio la mtu, ni la kanisa. Na kama ni la kanisa, ni la Mungu. Na kama kuna sadaka umetoa kununua hilo gari, umetoa sadaka imekwenda mbele za Mungu moja kwa moja. Litakapotumika hili gari kama baba askofu alivyoliombea pale ndani, sadaka yako itakumbukwa. Tukienda kuhudumu shirikani, watu wakaokoka kule kwa sababu tumepanda gari hili uliochangia, wakiokoka sehemu yake unayo. Amen, amen. Wakiponywa sehemu yake unayo. Hata kama ujenda umewatuma hao watakaokwenda kupitia gari hili wakamwakilishe Mungu. Amina. Kwa hiyo anasema kazi ni kubwa, na kama kazi ni kubwa, Sulemani peke yake hawezi, Sulemani peke yake hatoshi. Kamati tendaji hao walipokuwa wanaingia kwenye viti hivi walivipokea kwa kilio. Wajumbe mlikuwa kwenye sinodi, mnakumbuka, walilia. Na mara zote niliposimama kwenye shirika nilipoenda, nimesema hivi viti havihitaji mazoea, sio vya kisiasa, sio vya kijamii, ni kanisa la Mungu. Havihitaji kuvizoea. Ni viti vinatisha, ni viti vinaogofya, na hakuna mtu mmoja atakayesema mimi naweza kama mimi peke yangu. Hayupo. Akisema hivyo mtamwona kifeli. Baada tu kumaliza hilo neno mtaona na feli. Lakini tukisema pamoja tunaweza, Bwana anakuwa katikati yetu, kanisa linasimama. Kazi hii ni kubwa, haihitaji mtu mmoja. Halmashauri kuu ni watu 19, kanisa na watu 200,000. Watu 19 hawatoshi peke yao. Halmashauri ya fedha na watu kama 7. Bodi ya wadhamini watu kama 5 6. Hawatoshi ukiwajumlisha wote hao niliowataja, hawatoshi. Kazi hii ni kubwa. Asante uliyekuja kumshangaa Mungu pamoja nasi. Lakini pamoja na kumshangaa Mungu, kuja kusikiliza kwamba bado safari inaendelea. Kupatikana kwa gari moja ni mwanzo wa kutafuta gari la pili. Unapokuja mwambie Mungu, najiweka wakfu kwako. Kama ile mstari wa 5 anasema, ni nani basi ajitoae kwa moyo ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Daudi alipotoa habari hii kwamba moja, hii nyumba sio kwa ajili ya mwanadamu, lakini mbili, hii kazi ni kubwa mno, mmoja hatoshi. Lakini akauliza na swali, nani anajitoa kwa moyo? Ndipo Biblia inasema watu wakaanza kujitoa kwa hiari yao wenyewe. Siku ya leo nitamani sana kazi ya MC iwe ndogo, iwe nyepesi. Na kwa ujumbe huu, kama mchungaji hujamaliza mchango ukirudi, hebu beba huu ujumbe. Beba huu ujumbe. Sijasema sijamaliza. Tumesema gari la kwanza litoke shirikani. Gari la pili Mafwenga na Ntuli. Simama Ntuli, simama baba Ntuli. Ntuli huyu hapa, sogea mbele hapa Ntuli. Ntuli huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati fulani ambayo Mafwenga na Kandonga kwa niaba ya wengine ambao wapo, kama sijakutaja basi Kandonga, simama baba. Simama. Hawa watu hawa wana kamati yao ya kutafuta gari la pili. Piga makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Wako watu kama 60 70 hivi. Naomba mkakae ndugu zangu. Gari la pili, kuna mmoja tuliposema tunahitaji gari tatu sasa. Kwa hiyo mtatuandikia tena barua nyingine. Yaani hizi tu hatujamaliza, mtuandikie barua za gari la pili. Hapana. Wewe tulichokuandikia mwaka jana, pambana na hicho, kikiisha umemaliza. Gari la pili hawapa. Mwangata yuko wapi? Piga pita mbele hapa. Huyu hapa ni katibu wa idara ya miradi wa jimbo. Tumekasema gari la tatu, miradi ijue itapatikana wapi. Ndani ya kipindi chetu hiki imebaki miaka 2 mbele. Naomba kakae kule. Watu wakajitoa kwa hiari, kwa mioyo yao, kwa mioyo Kazi viongozi, tusiwape kazi wachungaji, kwa kuwa hapa tuna wajumbe kutoka kila shirika na wengine ni kwaya zimetoka shirika zetu. Mnaporudi semeni kama kuna mahali palibaki tulitegea. Safari bado, na hii ni sadaka, sio mchango. Na sadaka mara zote anayezikagua ni mmoja. Aliitazama sadaka ya mjane, hata leo anazikagua, hata kama hatumuoni, atakuona unachokifanya, hata ukiwa pembe za mbali mbali na makao makuu ya kanisa, Bwana anaona kwamba umetoa nini. Hawa watu walipotoa, Biblia inasema walitoa kwa mioyo ya hiari, kwa mioyo ya ukamilifu. Alafu walipotoa hawakurudi wamekunja sura. Biblia inasema wakafurahi kwa furaha kuu, kwa kuwa kwa hiari yao, pasipo kushurutishwa, pasipo kulazimishwa, wamemtolea Bwana sadaka yao kwa ajili ya ujenzi. Wao watakufa, wataondoka, jengo litaendelea kutumiwa miaka na miaka. Sisi tutakufa, tutaondoka. Vyombo hivi kwa nguvu na hali ya chombo hiki na vinavyokuja ni vyombo vya kitaasisi. Tumeisikia wengine wanasema mnanunuaje gari moja milioni 130 wakati kanisa lina matatizo mengi. Hili sio gari la Mwasaboma ambaye leo yupo kesho hayupo, ni gari la taasisi. Mwasaboma akistaafu, wanaokuja wasihangaike. Na sio tu kustaafu, sisi tumebakiwa na miaka miwili. Tukienda sinodi tunaweza tukapangiwa ushirika wa Chikumburu, watakaokuja watalikuta gari bado ni jipya kubwa, vitunzwe ili viweze kulitumikia kanisa kwa miaka mingi. Tungekuwa na mawazo ya sisi watatu, tungetafuta hata Noah, tungetafuta hata Escudo, tungetafuta hata RAV4, maana sisi umri wetu ni mfupi, lakini umri wa kanisa mpaka sasa ina umri wa miaka 133. Nikisema simame mtu mwenye umri wa miaka 133 hapa, hata ukitaka kudanganya tutajua tu umetudanganya, hayupo. Kwa hiyo kanisa linadumu, sisi tunakufa. Ni vyombo vya kanisa, sio vyombo vya mtu. Hatuwezi kutafuta vinyonge vinyonge. Moravian sio nyonge. Moravian ni taifa kubwa, Moravian ni taasisi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka hiari ndani ya moyo wako, weka furaha ndani ya moyo wako, weka amani ndani ya moyo wako. Unachosukuma kufanya sasa, fanya kwa sababu unafanya mbele za Bwana wala sio mbele za mwanadamu. Na Mungu abariki neno lake. Amen.